Pigia simu bosi wangu leo hii katika hisi ya kusahau, kijana mmoja ambaye ameamua kuresign kazi apige content creation.
Naam. Ndio. Yes sir.
The confidence and the belief someone ako nao ndani yake.
You know.
Uko na well paying job lakini una resign upige content. Hiyo ni kujiamini kiasi gani bro?
Alafu Billy Brian Muchina ama Malomba, huyu kijana alikuwa anafanya breakfast show pale Kiss 100.
Naam. Naam. Lakini akaamua kujiondoa ili ya concentrate katika content creation.
He resigned. Imagine. Wow.
Nzuri.
The confidence. Si mchezo she.
Ipo juu. Ipo juu.
Wacha tumtafute. Kabla ya kupiga kibwagizo ni Yobra tunamtafuta baadaye.
Yobra.
Twende kazi.
Hello,
Brian.
inakuwaje?
Habari ya jioni kaka.
Niko salama sana ndugu yangu, wewe?
Mimi nashukuru Maulana, alhamdulillah. Naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Alright.
Kaka, kuna siku moja ulinibamba sana.
Nilifanya nini ndugu yangu?
Ilikuwa unaongelea tumbukiza. Ha.
Ehe.
Kaka, unaweza kumbuka?
Tumbukiza nzuri. Ehe.
Unaweza kumbuka vilikuwa unasema kuhusiana na tumbukiza?
Ah, tumbukiza nzuri, mbona wewe ndugu yangu, wewe umejaribu tumbukiza?
Ehe.
Kwanza asubuhi na mapema.
Naam.
Na tumbukiza ina pilipili yani kwa umbali ndugu yangu, viazi basi, yani haieleweki, haieleweki.
Inawasha kama iwashi, inawasha kama iwashi vile. Ehe.
Alafu kuwa umeweka wanaita wazungu inaitwaje? Inaitwa obosko ama osobuko, osobuko ile nyama hiyo ndo sielewi, sielewi jamani, mtoto wa Bungoma sielewi mambo ya kizungu kizungu, mimi sielewi.
Hiyo ndo angoa. Maana ng'oo.
Ehe.
Osobuko sijui ina bone marrow ndani.
Ehe.
Wewe usifanye nikawashe gasi yangu.
Hiyo bon maro boss wangu. Alafu wanarusha kama mahindi ambaye akajakomaa.
Bas bas, oh, ya, mayai tena
Kachanga changa na mayai chemsha. We changanya
Hiyo ya
sijazoea.
si unatumbukiza tu wewe.
Kwale. Hiyo ya Kwale, hiyo si ya
Hiyo ni ya kwenu kule kwa kaunti. Mayai boilo.
ndani ya tumbukiza aje.
Ah,
Brian.
tumbo hiyo unatumbukiza vipi? Utashiba siku nzima. Mayai boilo ndugu yangu kwenye tumbukiza, sio kwa kuendesha huku ndugu zangu. Naomba muache hiyo bwana.
Brian. Brian, you are a foodie.
Very
Unapenda kula.
Kwanza wewe wafaa kunitia iftar moja wewe.
Sasa unaitwaje iftar na ufungi?
Nitafunga vipi? Nijaribu kufunga kidogo nizimie, ndugu yangu, siwezi kwa kweli. Nilijaribu ikanishinda, na ilikuwa tu siku moja, ni mwili natetemeka, nasikia joto mwilini kama malaria hivi.
Uko na haiwezi.
Nikasema Mungu wangu, siwezi.
Sasa Brian,
Ilikuwa tu siku moja.
wewe asubuhi ukila tumbukiza, unapenda kuvuta sana na kunyonya bone marrow eh?
Sana. Ndio hiyo sasa, utamu iko pale.
Alafu na vitu gani vingine unapenda kunyonya?
Kumbe unakuwa mtu mjinga hivi mpumbavu. Sijajua.
Kijana pumbavu sana huyu.
Sijajua we ni kijana mpumbavu, mambo gani waniuliza mimi? Ndugu yangu.
Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Tunapigia Mkenya atueleza ishu ambayo imewahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Asante sana jamani.
Pengine wewe nini kimekutokea bosi wangu ambacho hujawahi kukisahau?
Ehe. Ndugu yangu, siku nilipanda ndege, Mungu wangu, siwezi sahau.
Tupe tufe mwanangu. Ilikuwa lini,
Ehe.
Sasa siku ilikuwa mwaka ilikuwa 2018.
wapi, saa ngapi? Ehe.
Ehe.
Mimi nilikuwa nimeweka pesa yangu ndogo ndogo, nikasema jamani, na miaka 23, mbona sijapanda ndege?
Eh.
Naam.
Wacha nipande ndege niende wapi Bongo.
Ehe.
Ehe.
Lakini nikaangalia kwenye savings, pesa zilikuwa zinatosha.
Ehe.
Unajua kusafiri tena Afrika pesa yani inakuwa very expensive jamani.
Yes.
Alafu nikapata shangazi wangu akaniambia ana safari ya kwenda UK, England.
Naam.
Hebu subiri. Ni shangazi yako ama mshangazi?
Ehe.
Ah.
Shangazi, yani dada wa mama.
Okay. Sawa, hapo tunaendelea.
Eh.
Ehe.
Usilete mambo mengi Bili, wacha kuleta mambo mengi bwana. Yani haya.
Tuendelee.
Anakuchanganya na kuconfuse.
Ananichanganya bwana, story yangu yako.
Hebu na upo
Pepe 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 pepe. Ehe.
sasa.
Ehe.
Wakati huo akaniambia fanya hivi, mi naomba tuende na wewe wapi?
Naam.
Kule England, maanake nilikuwa na my uncle mwenye anaishi mjomba ambaye anaishi kule England.
England.
Akasema twende tukaone pia unaweza anza shule kule.
Ndio.
Naam.
Nikamwambia una uhakika? Kwa sababu mimi huku nilikuwa na save yani kidogo niweze kwenda Bongo. Mimi napenda Bongo sana, nilikuwa na save kidogo niende Bongo na ndege angalau, lakini shangazi yangu naye akatokea na idea nyingine yani kubwa zaidi,
Naam. Mhm. England.
Naam.
twende England bwana. Ndugu yangu sijawa, yani nililia wewe, yani mtoto nilikuwa najiona mtoto wa
Miaka 23 unapanda ndege kwenda England.
yani sikuwa naamini kwa kweli. Nilipanda ndege, mi nilikuwa na save kupanda hizi mandege ndogo ndogo, sasa hii napanda British Airways.
Wewe.
Bwana we.
Sasa shida ni moja hapa,
Ehe.
Ehe.
mungenitoa ushamba jamani. Nimefika kwa ndege, mi nikauliza, kwani tunalipia hii chakula au inakuwaje?
Ah.
Mbona watu wanapatiwa chakula? Yani nilikuwa nadhania inalipiwa, waona.
Ukakataa kuitisha.
Ni karibu nikakosa kuitishwa, niuza do you want tea? Nikamwambia sio kwa sasa,
Mm-mm.
Ehe.
Mm.
maanake sina pound mwenyewe, si kwa ni sina pesa.
Na chakula unachojua ni osobuko.
Shangazi yangu akaniambia osobuko ndo nimezoea bwana, na ugali wa muhogo, waona. Ndo akaniambia hapana, wewe sio hapa, hatulipishi, yani unakula tu venye unataka.
It's catered for.
Ndugu yangu nilikula kila kitu, nilimwambia hiyo beef and chicken, basi nikamwambia hiyo
Alafu we ni Mluya.
Ulikula nini?
beef and chicken mulete yote. Unajua wanakuitisha beef or chicken, nikamwambia leteni zote mbili kama inawezekana, kwa kweli.
Hapana kuleta mchanganyiko.
Yaani kama unaweza ifanya ikuwe mchanganyiko itakuwa ya manufaa.
Lete.
Waona?
Eh.
Yaani hiyo ndo siku kweli siwezi sahau, ilinitoa ushamba na nashukuru niliweza kweli ku experience hiyo kupanda ndege
Naam. Ilikuwa safari ya masaa mangapi?
masaa 8 hivi,
8 hours.
Direct flight ama mli connect?
direct flight to London, England, my
Oe.
Eh.
darling.
But do you say?
Wewe nilifika pale kama kizungu kimebadilika, wewe unasema
Sasa kuna kitu kimoja yatueleza. Unajua baada ushatia ndani sasa inafaa utoe nje.
Eh.
Pale ndani ya choo cha ndege tupe taarifa.
Usinikumbushe wewe. Sasa mimi nimeenda pale bwana, nimemaliza shughuli yangu, nafanya namba 2 kula sana.
Ehe.
Baada ya hapo mimi mbona sioni kitu cha kuflash wewe?
Unashangaa
Sasa itakuwaje? Itakuwaje hapa? Alafu yenyewe kichwa kenyewe kidogo, yani mimi mwenyewe mrefu nashangaa hapa inakuwa namna gani?
sana. Ehe.
Eh.
Nilikaa mle ndani kwa muda, yani sasa hiyo unashangaa wanafinya wapi, wanafanya namna gani?
Uoni?
Alafu unajua watu wanakusubiria pale kwenye mlango, yaani
Yeah.
Eh.
sasa ukitoka wanajua huyu huyu
Ni huyu.
Umeachilia mashambulizi kama ya Irani.
Alafu ni ya Kiluya, bado yana Kiluya Luya, hajafika England.
bwana we. Sasa nishachanganyisha wewe kuku na nyama, wewe unaniambia itakuwa namna gani?
So how did you make it, bro?
I did not make it.
Eh,
I did not make it.
you left it
I did not leave it. I had to open the door.
and ask.
Nimwambie yule dada, naomba uje unisaidie tafadhali, hapa tunafanya namna gani?
Oya, nafinya wapi?
Anitoe ushamba.
Brian.
Dada mwenyewe akaniangalia,
Eh.
Eh.
alafu anaangalia swali namuuliza, akanishangaa sana yani, maanake ukiniona mimi nakaa mtoto cool kid,
Eh.
Polished.
Eh.
polished man, lakini sasa kwa haya mambo mengine sipo ushamba bwana, lakini niliwezesha kila kitu ikakuwa sawa.
Ushamba. Dakia nani?
Sasa hivi yani nimekuwa mtu wa mazoea yani,
Eh.
Pigo tena zaidi.
waona
Brian.
Madili una saini angani sasa hivi.
Brayo.
hapo sasa hey.
Nimeelewa kwa nini Bili ni kila nikisafiri naye lazima aende msalani, ni kama yuko zoezi.
Ah, pumbavu.
Brayo.
Nimekuambia huyu ni mtu mpumbavu, haunisikii.
Pumbavu sana.
We, Muchina. Bro, umeacha kazi, umeacha 6 digit paying job.
Wewe kwenda, nilijua tu na mambo zako hapo sasa.
Ufanye content creation, Brian. Baba.
Uko sure ni content creation bro ama ni forex?
Ah.
Content creation jamani, si mnaona napambana bwana, mimi mpambanaji, najaribu kupambana kila siku ili niweze kujitahidi nifike pia mimi mbele.
Mm. Au sio?
Sasa radio ilikuwa kitu ambacho napenda kwa Kwa kweli sana, lakini kwamba Mungu ameweka matamanio mengine ndani yangu, nikasema pia niwe na nafasi ya kuipatia muda so that pia niweze kui experience mambo mengine, na mi nakupenda kusafiri sana.
Naam.
Nikasema basi wacha nifanye mambo ya content creation nione itakuwa vipi. Kama nilifanya redio na nilianzia chini nikaweza, lakini content creation basi I am optimistic itawezesha.
So far
So good, nashukuru Mungu. Sijalala njaa so far na nashukuru Mungu.
Utalaje njaa na wewe ni Mluya?
Ewana Brian, thank you so much for talking to us about Radio 47, bro.
Thank you so much, bro.
Wewe ni mtu mmoja amazing sana, bro.
Sana.
Asante ndugu zangu.
Wow.
Beautiful.
E bwana, ukipata mahali Na hii
Ah, njoo tukulipe. Si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.